Mwanamke mjamzito aliingia kwenye harusi akiwa amebeba nguo za bwana harusi na cheti cha ndoa. Kisha akakaa kati ya bibi harusi na bwana harusi. Kwa sekunde chache hakuna mtu aliyesema kitu. Wazee waliokuwa mbele walitazamana kimya. Mama wa bibi harusi, Mama Nafula, alishika kanga yake kifuani kama mtu aliyesikia habari mbaya. Bibi harusi, Zawadi, alibaki amekaa, mikono yake ikiwa imeunganishwa juu ya mapaja yake, uso wake ukiwa mtulivu, lakini macho yake yamejaa maswali. Bwana harusi, Baraka Maina, alijaribu kusimama, lakini yule mwanamke akainua mkono taratibu. "Usisimame Baraka," alisema kwa sauti ya chini. "Leo sitakuja kupiga kelele. Nimekuja kukaa tu mahali ukweli ulipaswa kukaa." Ukumbi mzima ukanyamaza zaidi. Mzee wa kanisa, Mzee Muthomi, akakohoa kidogo. "Binti yangu, harusi inaendelea. Kama una jambo, liseme kwa heshima." Mwanamke huyo akamtazama Zawadi, si kwa chuki, bali kwa huzuni. "Jina langu ni Nia," alisema, "na kabla sijaharibu siku yako, nataka ujue, mimi pia nilidanganywa." Zawadi hakujibu haraka. Alikuwa mwanamke wa miaka 32, mpole, mwenye heshima na anayejulikana katika familia yao kama mtu wa kuvumilia. Lakini siku hiyo, uvumilivu wake ulijaribiwa mbele ya kila mtu aliyempenda. Shangazi zake kutoka Kisumu, wajumba kutoka Kakamega, majirani wa zamani wa Nakuru na marafiki wa kazini walikuwa wote wakimtazama. Baraka akainama karibu naye. "Zawadi, usimsikilize. Huyu mwanamke ana matatizo yake." Nia akacheka kidogo, lakini macho yake yakajaa machozi. "Ndiyo, nina matatizo. Moja liko tumboni mwangu na jingine limevaa suti leo." Watu wachache wakaanza kunongonezwa. Mama yake Baraka, Mama Wanjiru, akasimama haraka. "Hii ni aibu. Kijana wangu hawezi kufanya ujinga kama huo." Lakini baba yake Baraka, Mzee Maina, hakusema chochote. Alimtazama mwanaye kwa macho mazito, macho ya mzazi anayehisi kuna kitu kimefichwa muda mrefu. Zawadi akamgeukia Baraka. "Niambie jambo moja tu. Unamjua?" Baraka akameza mate. Kimya chake kilitosha kumfanya Zawadi ashike pumzi. Miaka 2 kabla ya siku hiyo, Zawadi alikuwa amekutana na Baraka kwenye semina ya bima, afya ya familia na mipango ya maisha jijini Nairobi. Baraka alikuwa mchangamfu, mwenye maneno mazuri na aliyependa kuzungumza kuhusu uwekezaji, nyumba na maisha ya heshima. Hilo lilimvutia Zawadi kwa sababu yeye hakutafuta mapenzi ya haraka. Alitaka mwanaume wa kujenga naye maisha. "Sitaki mwanaume wa kuonyesha watu," alimwambia rafiki yake Amani siku moja. "Nataka mwanaume anaijua familia ni nini." Amani alimwangalia kwa makini. "Basi usikimbilie kuamini sauti tamu. Wanaume wengine huongea kama wahubiri, lakini hutenda kama wezi wa amani." Zawadi alicheka siku hiyo. Hakujua maneno hayo yangemrudia kama onyo lililochelewa. Baraka alimpeleka nyumbani kwa wazazi wake Murang'a. Alimnunulia zawadi mama yake. Alijua namna ya kuongea na wazee. Kila mtu alisema huyu ndiye. Lakini kulikuwa na kitu kidogo. Kila Ijumaa jioni, simu yake ingezimwa kwa saa kadhaa. Alipoulizwa, alisema ni kazi, mikutano ya wateja. Zawadi alimwamini. Nia alikuwa ametulia katikati yao, lakini uwepo wake ulikuwa mzito kuliko maneno. Alishika begi lake dogo la kitambaa. Lile lilikuwa na cheti. Nguo za Baraka, shati jeupe na koti la zamani, zilikuwa kunjwa vizuri kana kwamba zimehifadhiwa kama ushahidi wa maisha yaliyowahi yawahidiwa.
Zawadi akamuuliza kwa sauti iliyotulia, "Kwa nini umeleta nguo zake?"
Kwa sababu aliziacha kwangu siku aliyoniambia anaenda kuongea na wazazi wake kuhusu mahari. Baraka akatikisa kichwa. Huo ni uongo. Nia akatoa cheti kile taratibu, lakini hakukifungua. Sijasema ukweli wote na sitausema kwa hasira. Nataka wewe mwenyewe uulize maswali. Padri alikuwa akiongoza harusi, alishusha Biblia yake kidogo. Baraka, kabla hatujaendelea, lazima jambo hili liwekwe wazi. Mama Wanjiru akasema, Padri, tafadhali, watu wanatazama. Padri akajibu kwa upole, ndiyo maana ukweli ni muhimu. Harusi si picha, harusi ni agano. Maneno hayo yalimgonga Zawadi moyoni. Zawadi hakulia. Hilo ndilo liliwashangaza watu. Alisimama polepole, akaitazama hadhira, kisha akamtazama Nia. Sitaki fujo katika harusi yangu. Kama kuna ukweli, usemwe kwa heshima. Kama kuna uongo, pia hujulikane kwa heshima. Amani, rafiki yake wa karibu, alisogea karibu naye. Zawadi, tunaweza kwenda chumba cha pembeni. Zawadi akatikisa kichwa. Hapana, siku hii ilikuwa ya hadharani. Kama maumivu yameletwa mbele ya watu, basi hekima pia ionekane mbele ya watu. Mzee Maina akasimama. Sauti yake ilikuwa nzito. Baraka, mimi ni baba yako. Usinitazame kama mgeni. Ulifanya nini? Baraka alifungua mdomo, akaufunga tena. Nia akainama kidogo, akafuta machozi. Mzee, sihitaji kumchukua kutoka kwa mtu yoyote. Sikuja kudai sherehe. Nilikuja kumrudishia vitu vyake na kumwambia mtoto wangu asizaliwe ndani ya uongo. Zawadi alishika pete yake, akaivua taratibu, kisha akaiweka mezani. Basi, alisema, leo hatutaendelea mpaka moyo wa kila mtu ujulikane.
Ukumbi ule wa harusi haukuwa tena wa nyimbo na vicheko. Wageni walikaa kimya kama watu waliokuwa wakingoja hukumu. Watoto waliokuwa wakikimbia nje waliitwa na mama zao wakae karibu. Hata wapiga picha walishusha kamera zao kidogo. Baraka alifuta jasho usoni. Nia anafanya hivi kwa sababu nilimkataa pesa. Nia hakukasirika. Alimtazama tu kwa uchovu mkubwa. Mpaka leo bado unaona pesa kuliko maisha ya watu. Mama Wanjiru akamshika mwanaye mkono. Mwambie ukweli wote sasa. Lakini kabla Baraka hajajibu, simu ya Nia ilianza kuita. Alipoitazama, uso wake ukabadilika. Alisimama haraka. Samahani, alisema huku akitabasamu. Nia alimsaidia kwa utulivu, lakini baada ya siku hiyo, Baraka alianza kurudi mara kwa mara, hata bila sababu ya kununua chochote. Leo nimekuja kuona tabasamu yako tu, angemwambia. Mwanzoni, Nia hakumjali sana. Alikuwa ameumia kwenye uhusiano uliopita. Lakini Baraka alikuwa mvumilivu. Alimpelekea mama yake unga, sukari na dawa bila kuombwa. Aliwaheshimu majirani. Taratibu, Nia akaanza kuona maisha mapya mbele yake. Miezi 7 baadaye, Baraka alimwambia, mimi si mwanaume wa mchezo, nataka familia. Nia alimwamini kabisa. Na siku moja, akiwa amevaa koti lile lile alilolibeba harusini, Baraka alimwambia, nipe muda kidogo nikanene na wazazi wangu. Baada ya hapo, mambo yakaanza kubadilika polepole. Ukumbi wa harusi ulianza kugawanyika kimawazo. Wengine walimhurumia Zawadi, wengine walimhurumia Nia, lakini wengi walikuwa wakimwangalia Baraka kwa macho ya mashaka. Shangazi mmoja wa Zawadi aliyeitwa Mama Chiku alimvuta pembeni mama wa bibi harusi. Huyu kijana anaonekana kuna mengi ameficha, alinong'ona. Mama Nafula alifuta machozi. Nilimpenda kama mwanangu. Wakati huo, Zawadi alikuwa amekaa peke yake kwenye kona ya ukumbi, akimtazama Baraka kutoka mbali. Kila kumbukumbu yao ilianza kumrudia, safari zao, maombi yao pamoja, ahadi zake. Baraka alimsogelea taratibu. Zawadi, tafadhali niamini, nakupenda wewe. Zawadi akamuuliza swali moja tu. Kama unanipenda, mbona moyo wako umejaa siri? Baraka hakujibu. Nia alikuwa kimya upande mwingine, akishika tumbo lake.
Rafiki yake mmoja aliyekuwa ameandamana naye alimpa maji. Ghafla, Mzee Maina aliita watu wote waketi. Sasa hakuna mtu atakayeondoka. Leo tutamaliza jambo hili kwa ukweli. Ukumbi ukatulia tena. Mzee Maina alikuwa mwanaume aliyekuwa akiheshimika sana Nyeri. Hakupenda aibu, lakini alichukia uongo kuliko aibu. Alimwangalia mwanaye kwa huzuni kubwa. Baraka, alisema kwa sauti ndito, nimekuuliza mara tatu tangu asubuhi. Huyu mwanamke ni nani kwako? Baraka akasimama.
Tulikuwa marafiki tu. Nia akatikisa kichwa polepole kama mtu aliyekuwa ameishiwa nguvu ya kubishana. Kama ni urafiki, alisema kwa uchungu, mbona ulinipeleka kuona shamba ulilosema tutajenga nyumba? Ukumbi ukaanza kunong'ona tena. Mbona ulilala hospitali usiku kucha nilipopoteza fahamu? Baraka akafunga macho kwa sekunde chache. Na mbona ulimwambia mama yangu aniite mkewe? Mama Wanjiru sasa alianza kutetemeka. Alimwangalia mwanawe kwa macho ya kuomba aseme ukweli, lakini Baraka akasirika ghafla. Sikukuoa. Nia akamjibu kwa utulivu uliowaumiza watu wengi zaidi kuliko hasira. Ndiyo maana nimeleta cheti. Kila mtu akakaa mbele zaidi kwenye viti vyao, lakini Nia bado hakukifungua. Mvua ndogo ilianza kunyesha nje ya ukumbi. Harufu ya udongo wa mvua iliingia kupitia madirishani. Wageni wengine walikuwa wamechoka, lakini hakuna aliyethubutu kuondoka. Kila mtu alihisi kuna jambo kubwa bado halijasemwa. Padri alimwangalia Nia. Binti yangu, kama cheti hicho kinaweza kusaidia ukweli ujulikane, kifungue. Lakini Nia hakufungua. Badala yake alimgeukia Zawadi. Kabla sijafanya hivyo, nataka kukuuliza swali. Zawadi akamtazama moja kwa moja. Kama ungejua mwanaume unayetaka kuolewa naye aliwahi kumwahidi mwanamke mwingine maisha, ungeendelea na harusi? Ukumbi ukawa kimya kabisa. Zawadi alikaa kimya kwa muda mrefu, kisha akasema kwa sauti ya chini lakini iliyojaa maumivu, mimi siogopi ukweli, naogopa kuishi maisha ya uongo miaka yote. Maneno haya yalimgusa hata mzee Maina. Nia akashika cheti kile kwa nguvu kidogo. Basi leo utaona kila kitu, alisema. Lakini kabla hajakifungua, mlango wa ukumbi ulifunguliwa ghafla. Mwanamume mmoja mzee aliingia akiwa ameloa mvua, na alipomwona Nia akasema kwa sauti kubwa, usifungue hicho cheti mbele yao.
Watu wote waligeuka kutazama mzee aliyekuwa amesimama mlangoni. Alikuwa amechoka, koti lake limeloa mvua na viatu vyake vilikuwa vimejaa matope, lakini macho yake yalikuwa makali sana. Nia alisimama ghafla. Mwalimu Kombo! Baraka alishtuka alipomuona. Mzee huyo akaingia taratibu ndani ya ukumbi huku akihema. Nimechelewa kidogo, lakini bado sijachelewa kuzuia maisha kuharibika. Padri alimkaribisha mbele. Mzee, wewe ni nani katika jambo hili? Mimi ni mtuu ambaye nimejua siri ya huyu kijana kwa muda mrefu. Ukumbi mzima ukawa mtulivu. Baraka akaanza kukasirika. Mwalimu, tafadhali usijihusishe na mambo yangu. Lakini Mwalimu Kombo hakumwogopa. Nilikaa kimya kwa sababu nilidhani ungekuwa mwanaume wa kurekebisha makosa yako, lakini leo umefika madhabahuni ukiwa bado umebeba maisha ya watu wawili. Mama Wanjiru alianza kulia polepole. Zawadi alimuuliza mzee huyo, unamaanisha nini? Mwalimu Kombo akamtazamania kwanza, kisha akasema, cheti hicho si cha ndoa. Watu wote wakatazamana kwa mshangao. Nia akafumba macho kwa maumivu makubwa. Ukumbi ulianza kunong'ona tena. Wengine walihisi kama walikuwa wamepoteza mwelekeo wa jambo lote. Kama cheti si cha ndoa, basi ni nini? Baraka akavuta pumzi ndefu kana kwamba amepewa nafasi ya kupona. Unaona sasa, nilisema anadanganya. Lakini Mwalimu Kombo alimnyosha kidole. Usifurahi haraka, ukweli wako bado ni mchafu. Nia aliketi chini tena taratibu, mikono yake ilitetemeka. Zawadi akamkaribia kwa mara ya kwanza. Niambie ukweli wote, sitakuhukumu. Machozi yakaanza kumtoka Nia. Miezi 6 iliyopita, alianza kusema, nilikuwa karibu kufa. Ukumbi ukatulia. Nilikuwa na ujauzito wa mapacha. Nilipopata matatizo usiku mmoja, Baraka ndiye alinifikisha hospitali. Baraka aliinamisha uso chini. Madaktari walitaka ndugu ya karibu asaini makaratasi ya matibabu ya haraka. Baraka ndiye aliyesaini. Mama Nafula akashika kifua chake. Baadaye mtoto mmoja alifariki tumboni, sauti yake ikakatika. Na cheti nilichobeba ni cheti cha hospitali.
Chenye jina la mtu aliyekuwa amenisajili kama mke wake. Ukumbi mzima ukabaki kimya sana. Baraka hakusema chochote kwa sekunde nyingi. Uso wake ulikuwa umejaa fedheha ambayo hakuweza tena kuificha mbele ya watu. Zawadi alimsogelea taratibu. Je, ni kweli? Baraka akajibu kwa sauti ya chini. Nilifanya hivyo ili hospitali mhudumie haraka. Lakini uliandika wewe ni mume wake? Zawadi akauliza. Baraka akafunga macho. Ndiyo. Nia akaongeza kwa maumivu. Na baada ya hapo akaniahidi hata niacha peke yangu. Mzee Maina aliketi chini kana kwamba nguvu zimetoka. Hakuwahi kuona mwanaye akiwa amefikia hatua ya kuchanganya maisha ya wanawake wawili. Mama Wanjiru alianza kuzungumza kwa sauti iliyovunjika. Baraka, ulituambia unafanya kazi Mombasa wakati huo. Baraka hakujibu. Mwalimu Kombo akasema, nilijua sehemu ya ukweli baada ya kumwona Nia hospitali, lakini nilingoja huyu kijana aseme mwenyewe. Ukumbi wote sasa ulimwangalia Zawadi. Hakulia, alimtazama Nia, akaona maumivu yake ni ya kweli. Akaona tumbo lile si mchezo, akaona mwanamke aliyekuwa amechoka kupigania heshima yake. Na kwa mara ya kwanza hasira yake ilianza kupungua, nafasi yake ikachukuliwa na huzuni kubwa. Mvua iliendelea kunyesha nje. Ndani ya ukumbi watu walikuwa wameketi kimya kama familia iliyopokea habari nzito nyumbani. Padri alisimama. Kabla ya ndoa kuendelea, lazima mioyo iwe safi. Baraka akamgeukia Zawadi. Nakupenda wewe.
Makosa yangu kwa Nia yalitokea kabla sijakutana na wewe. Nia akatikisa kichwa polepole. Usiseme hivyo, hata baada ya kukutana naye bado ulikuwa unanipigia simu. Ukumbi ukatetemeka kwa maneno hayo. Zawadi alihisi kama ardhi inamponyoka polepole, lakini bado hakutaka kupiga kelele. Amani, alimwita rafiki yake. Amani akasogea karibu. Nikilia leo mbele ya watu, nitajidharau mwenyewe. Nisaidie nibaki na nguvu. Amani akamshika mkono. Mama Nafula alimfuata binti yake na kumkumbatia. Mwanangu, hakuna harusi inayofaa kuliko amani ya moyo wako. Lakini Zawadi hakufanya uamuzi bado. Aliinua macho yake kwa ya Baraka na kumuuliza, kama mtoto wake angezaliwa kesho, ungeenda hospitali au ungekuja honeymoon nami? Baraka alibaki kimya, na kimya chake kilijibu kila kitu. Usiku ulianza kuingia polepole. Baadhi ya wageni walipewa chai na mandazi ili kupunguza msongo wa siku ile, lakini hakuna aliyekuwa na hamu ya kula sana. Nia alisimama ghafla akishika tumbo lake. Ah! Watu wakageuka haraka. Zawadi alimshika kabla hajaanguka. Nia! Mwanamke mmoja aliyekuwa muuguzi miongoni mwa wageni alikimbia haraka. Ana maumivu ya uchungu. Ukumbi mzima ukachanganyitiwa. Baraka alisogea karibu kwa ya haraka. Twende hospitali sasa. Lakini Nia alimzuia kwa ya mkono. Mimi si tatizo lako tena. Baraka macho yake yakajaa huzuni ya kweli kwa ya mara ya kwanza siku hiyo. Nia, tafadhali. Mzee Maina akasimama kwa ya nguvu. Hakuna mtu atakayebishana tena. Maisha ya mtoto ni muhimu kuliko hii harusi. Zawadi alimsaidia Nia kutembea kuelekea nje. Watu wote walibaki wakishangaa kuona bibi harusi ndiye anayembeba mwanamke aliyekuja kuvunja harusi yake. Walipofika mlangoni, Nia alimshika Zawadi mkono kwa ya nguvu kidogo. Samahani, alisema huku machozi yakimtoka. Sikutaka uumie hivi. Zawadi akamjibu kwa sauti ya chini, labda sisi wote tulipendwa na mtu ambaye hakujijua mwenyewe.
Safari ya kwenda hospitali ilikuwa ya kimya sana. Mvua ilikuwa bado ikinyesha nje, huku taa za magari zikionekana kupitia madirishani ya gari la mzee Maina. Ndani ya gari kulikuwa na Zawadi, Nia, Baraka na Mama Wanjiru. Nia alikuwa akihema kwa maumivu huku akishikilia tumbo lake. Polepole, tutafika, Zawadi alimwambia kwa upole. Baraka alimtazama Zawadi kwa mshangao. Hakutarajia mwanamke aliyekuwa amevunjiwa harusi ndiye yengine tulivu kuliko kila mtu. Mama Wanjiru alianza kulia tena. Nilitamani leo niwe nacheza ngoma ya harusi ya mwanangu. Sasa tunaenda hospitali. Hakuna aliyemjibu. Walipofika hospitali ya Nakuru, wauguzi walimchukua Nia haraka ndani. Baraka alitaka kufuata nyuma yao, lakini Nia akamzuia. Baki hapo kwanza. Baraka akasimama kama mtu aliyepoteza haki ya kusogea mbele. Zawadi alikaa kwenye benchi la hospitali akiwa amechoka kiakili kuliko kimwili. Amani naye alikuwa amewasili hospitalini. Unawezaje bado kuwa mtulivu? Amani akauliza. Zawadi akatazama mbele.
Nikivunjika leo, sitaweza kujikusanya tena. Lakini ndani kabisa ya moyo wake alikuwa akiumia kuliko mtu yoyote pale. Wakati Nia akiwa wodini, Baraka alitoka nje ya hospitali peke yake. Mvua ilikuwa imepungua. Alisimama karibu na geti, akapiga teke jiwe dogo kwa hasira. Mzee Maina alimfuata. Sasa niambie ukweli wote, alisema kwa sauti nzito. Baraka alinyamaza kwa muda mrefu, kisha akaongea kwa sauti ya chini. Sikupanga mambo yafike hapa, lakini yalifikaje? Baraka akavuta pumzi ndefu. Nilimpenda Nia. Kwa kweli nilimpenda, lakini maisha yalikuwa magumu. Nilikuwa sina kazi nzuri, nilikuwa na madeni. Mzee Maina alimsikiliza kimya. Halafu nikakutana na Zawadi. Kila kitu kwake kilikuwa tayari: kazi nzuri, familia nzuri, connections za biashara. Mzee Maina macho yake yakabadilika. Kwa hivyo ulitaka maisha mazuri? Baraka akasema kwa uchungu. Nilitaka kutoka kwenye shida kwa kutumia mioyo ya wanawake wawili. Baraka hakujibu. Mzee Maina alimwangalia mwanawe kwa huzuni kuliko hasira. Umekuwa tajiri wa maneno, lakini maskini wa tabia. Maneno hayo yalimuuma Baraka zaidi kuliko makofi yoyote. Ndani ya hospitali, Zawadi alikaa karibu na mlango wa wodi ya wazazi. Mama Nafula alikuwa amewasili pia pamoja na baadhi ya shangazi. Twende nyumbani mwanangu, mama yake alimwambia. Huna sababu ya kubaki hapa. Lakini Zawadi alikataa. Nikiondoka sasa nitabaki na maswali maisha yangu yote. Wakati huo muuguzi mmoja alitoka wodini. Nani ni ndugu wa Nia? Baraka alisimama haraka. Mimi. Lakini kabla hajasogea, Zawadi alimwangalia. Leo usiseme wewe ni mume wake kama hutaki kuwa baba wa kweli wa mtoto wake. Baraka alishusha macho chini. Muuguzi alisema, anahitaji mtu akusaini baadhi ya karatasi. Kimya kikaingia tena. Mzee Maina akamsukuma mwanaye mbele kidogo. Nenda, uliyefanya haya, usikimbii sasa. Baraka akaingia ndani akiwa ameinama kichwa. Amani alimwangalia Zawadi. Bado unampenda, sivyo? Zawadi alicheka kwa uchungu. Tatizo si kumpenda. Tatizo ni kwamba moyo wangu bado haujaamini kwamba mtu niliyemwamini anaweza kuwa huyu. Machozi yakaanza kumtoka taratibu. Kwa mara ya kwanza siku hiyo, Zawadi alianza kuvunjika kweli. Usiku wa manane ulipofika, sauti ya mtoto mchanga ilisikika ndani ya wodi. Kila mtu aliyekuwa nje alisimama ghafla. Mama Wanjiru alianza kulia kwa furaha na huzuni pamoja. Mtoto amezaliwa. Dakika chache baadaye, muuguzi alitoka akiwa ametabasamu kidogo. Ni mtoto wa kiume.
Wote wako salama. Mzee Maina alifunga macho zake kwa shukurani, lakini macho ya Baraka yalikuwa yamejaa mchanganyiko wa furaha, aibu na hofu. Naweza kumwona? Aliuliza. Muuguzi akatikisa kichwa. Mama yake amesema kwanza anataka kumwona Zawadi. Watu wote wakashangaa. Zawadi mwenyewe alishtuka. Mimi? Muuguzi akamwongoza ndani. Nia alikuwa amelala kitandani akiwa mchovu sana, lakini mtoto alikuwa pembeni yake amelala vizuri. Nia, Zawadi alisema kwa sauti ya upole. Nia akatabasami kwa uchungu mdogo. Nilitaka mwanamke wa kwanza kumbeba mwanangu awe mwanamke mwenye moyo safi. Macho ya Zawadi yakajaa machozi. Usiseme hivyo. Nia akamwangalia mtoto wake. Nimepigana vita nyingi peke yangu, lakini leo ulisimama nami hata baada ya yote. Taratibu alimkabidhi mtoto mikononi mwa Zawadi, na moyo wa Zawadi ukatikisika kabisa. Baraka alikuwa amesimama nje ya wodi wakati Zawadi alipotoka akiwa amembeba mtoto. Ukumbi mdogo wa hospitali ukawa kimya. Baraka alimwangalia mtoto wake kwa macho yaliyojaa hisia nzito. Naweza kumbeba? Aliuliza kwa sauti ya chini. Lakini kabla Zawadi hajajibu, sauti nyingine ilisikika nyuma yao. Hapana. Wote wakageuka. Ilikuwa sauti ya mwanaume mmoja mrefu mwenye koti jeusi aliyekuwa amesimama mwisho wa korido. Nia alipomwona kutoka ndani ya wodi, uso wake ukabadilika ghafla. Imran. Baraka akakunja uso. Unataka nini hapa? Mwanaume huyo akasogea mbele taratibu. Nimekuja kwa sababu nimechoka kukaa kimya. Mzee Maina akamuuliza, wewe ni nani? Imrani akamtazama Baraka moja kwa moja.
Mimi ndiye mtu anayejua ukweli ambao hakuna mtu hapa anaujua. Ukumbi ukatulia tena. Baraka akaonekana kupoteza utulivu kwa mara ya kwanza kabisa. Imrani akaendelea, na ukweli huo ukitoka leo, kuna watu watajua kwamba tatizo si Nia peke yake. Zawadi akamkumbatia mtoto vizuri zaidi, huku moyo wake ukianza kuogopa kitu kingine kikubwa zaidi.
Imran alisimama katikati ya korido ya hospitali huku kila mtu akimtazama kwa mashaka. Alikuwa mwanaume mtulivu, mwenye sauti ya kujiamini, lakini macho yake yalionyesha uchovu wa mtu aliyebeba siri kwa muda mrefu. Baraka akamsogelea kwa hasira. Usianze mchezo wako hapa. Imran hakurudi nyuma. Mchezo ulianza siku ulipoanza kuwadanganya wanawake hawa wawili. Nia akafumba macho kwa maumivu. Alionekana kama mtu aliyekuwa akiogopa ukweli mwingine kutoka. Zawadi akamuuliza Imran, unafahamu nini? Imran akavuta pumzi. Miaka 2 iliyopita, Baraka alikuwa akifanya biashara ya uwekezaji pamoja nami. Mzee Maina akakunja uso. Biashara gani? Loans za watu binafsi, insurance deals na vikundi vya akiba. Baraka akaingilia kwa haraka. Hiyo haihusiani na jambo hili? Imran akatikisa kichwa. Inahusiana sana, kwa sababu pesa za watu zilipoanza kupotea, Baraka alianza kutafuta njia ya kuonekana ana maisha mazuri haraka. Ukumbi ukawa kimya. Imran akamtazama Zawadi moja kwa moja. Na ndiyo maana alikushikilia sana. Familia yako ilikuwa na uwezo na connections za biashara. Baraka akaanza kupandisha sauti. Unamdanganya. Lakini safari hii hata mama yake hakumsimamia. Zawadi alihisi miguu yake kuwa mizito. Kila dakika iliyopita iliongeza jambo jipya ambalo hakuwahi kulijua kuhusu mwanaume aliyekuwa karibu kuwa mume wake. Amani akamshika bega. Kaa chini kwanza. Lakini Zawadi alikataa. Nataka kusikia kila kitu. Imran aliendelea polepole. Mwanzoni Baraka alikuwa mtu mzuri kweli. Tulianza biashara pamoja tukiwa marafiki, lakini baada ya madeni kuongezeka, alianza kukopa pesa kwa siri. Baraka akatikisa kichwa. Nilikuwa narudisha. Imran akamjibu, lakini hukuwa unarudisha kwa wakati. Nia alitazama chini. Sasa alianza kuelewa kwa nini Baraka alikuwa akitoweka mara kwa mara. Imran akaendelea. Nilimwonya mara nyingi, nikamwambia asichanganye mapenzi na matatizo ya pesa. Mzee Maina akafumba macho kwa maumivu. Mwanangu, alisema polepole, tulikupeleka shule, tulikulea kwa heshima. Umefikaje hapa? Baraka hakujibu. Zawadi akamwangalia kwa macho yaliyokuwa yamechoka. Kwa hiyo hata mapenzi yetu yalikuwa sehemu ya mpango wa maisha mazuri? Baraka alimsogelea haraka. Hapana, wewe nilikupenda kweli. Lakini Zawadi sasa alikuwa ameanza kuona tofauti kati ya maneno matamu na ukweli wa mtu. Ndani ya wodi, mtoto wa Nia alianza kulia. Sauti ile ndogo ilifanya watu wote watulie kwa sekunde chache. Ilikuwa kama maisha mapya yalikuwa yakikataa ugomvi ule wote. Mama Wanjiru aliingia wodini taratibu. Alimwangalia Nia kwa macho yenye huzuni. Nisamehe mwanangu, alisema kwa sauti iliyovunjika. Nilikuona kama adui bila kujua maumivu yako. Nia macho yake akajaa machozi. Sikuwahi kutaka kuharibu familia yenu. Mama Wanjiru akaketi karibu naye. Lakini sasa tayari wote tumeumia. Wakati huo, nje ya wodi, Baraka alikuwa amesimama peke yake dirishani. Imran akamsogelea. Bado unaweza kurekebisha mambo. Baraka akacheka kwa uchungu. Nirekebishe nini? Harusi imeharibika. Familia yangu imenionea aibu. Zawadi hanitaki tena. Imran akasema kwa utulivu. Tatizo lako si kupoteza watu. Tatizo lako ni kwamba uliwahi kupenda zaidi kuonekana umefanikiwa kuliko kuwa mtu mwema. Maneno hayo yalimpiga Baraka kimya kimya. Kwa mbali alimwona Zawadi akimbembeleza mtoto wa Nia, na kwa mara ya kwanza alianza kuona kile alichokuwa karibu kupoteza kabisa. Asubuhi hii ilianza kuingia polepole hospitalini. Watu wengi walikuwa wamechoka baada ya usiku mzima wa msongo.
Mzee Maina aliwaita wote kwenye sehemu ya mapokezi. Hatutaendelea kuishi siri, alisema. Leo kila mtu atasema ukweli wake. Baraka aliketi kimya. Zawadi alikuwa bado amebeba mtoto, huku Nia akiwa amelala kidogo baada ya uchovu wa kujifungua. Mzee Maina akamgeukia mwanawe.
Swali langu ni moja. Kama leo usingeshikwa, ungeendelea kuoa Zawadi huku ukimficha mtoto huyu? Baraka macho yake yakaanza kujawa machozi. Dakika kadhaa zikapita bila jibu. Kisha akasema kwa sauti ya chini sana, "Ndiyo." Mama Wanjiru alianza kulia kwa uchungu mkubwa. Zawadi alifunga macho zake. Hiyo ndiyo jibu ambalo moyo wake ulikuwa unaogopa zaidi. Baraka akaendelea kusema huku akilia, "Niliogopa kupoteza maisha niliyokuwa nataka. Nilijua nikisema ukweli, kila mtu angeniacha." Zawadi akamjibu kwa utulivu, "Lakini sasa umebaki bila chochote kwa sababu ya uongo wenyewe." Hakuna mtu aliyebisha, kwa sababu kila mtu pale alijua alikuwa amesema ukweli. Baadaye mchana, Zawadi alienda kukaa nje ya hospitali peke yake. Alikuwa amechoka moyoni kuliko wakati mwingine wowote maishani mwake. Amani alimfuata akiwa na chai ya moto. "Unafikiria nini?" Zawadi alitazama mbali. "Ninafikiria jinsi maisha yanavyoweza kubadilika kwa siku moja." Amani akaketi karibu naye. "Bado unaweza kupata mtu mwingine." Zawadi akatikisa kichwa polepole. Sio kuhusu kupata mwanaume mwingine, ni kuhusu kuamini tena. Kimya kikaingia kidogo. Ndani ya hospitali, Baraka alikuwa amebeba mtoto wake kwa mara ya kwanza. Alimtazama usoni kwa muda mrefu sana. Mtoto alifanana naye macho. Nia alimwangalia kutoka kitandani. Ana haki ya kuwa na baba mzuri. Baraka macho yake yakaanza kutiririka machozi. Niliharibu kila kitu. Nia akamjibu kwa uchovu, bado unaweza kuwa baba mzuri, hata kama hukuweza kuwa mchumba mzuri. Wakati huo, simu ya Zawadi iliingia ujumbe. Alipoisoma, uso wake ukabadilika ghafla. Amani akauliza, kuna nini? Zawadi akameza mate polepole. Ni kutoka kwa benki. Amani akasogea karibu. Wanasemaje? Zawadi akasema kwa sauti ya chini yenye mshtuko, kuna mkopo mkubwa umeombwa kwa kutumia jina langu na...
Zawadi alihisi damu ikimtoka usoni baada ya kusoma ule ujumbe wa benki mara ya pili. Mikono yake ilianza kutetemeka. Amani akauchukua ule ujumbe na kusoma mwenyewe. Macho yake yakapanuka kwa mshtuko. 2 milioni, alisema kwa sauti ya chini. Baraka alitumia jina lako? Zawadi hakusema kitu kwa sekunde kadhaa. Ndani ya hospitali, Baraka alikuwa bado amembeba mtoto wake wakati Zawadi aliingia akiwa na uso uliobadilika kabisa. Baraka, alisema kwa sauti tulivu lakini nzito, ulifanya nini kwa jina langu? Baraka alipogeuka na kuona ujumbe ule kwenye simu, uso wake ukapoteza rangi. Zawadi, nilitaka kukuambia. Lini? Zawadi akauliza. Baada ya harusi? Baada ya benki kunifuata? Nia alikaa kimya kitandani, akianza kuelewa kuwa matatizo ya Baraka yalikuwa makubwa kuliko alivyodhani. Mzee Maina akamnyang'anya simu Zawadi na kuisoma mwenyewe. Macho yake yakajaa hasira na aibu. Umefikia kutumia jina la mwanamke anayekuamini, alisema kwa uchungu. Baraka akaanza kulia waziwazi. Niliamini biashara ingefanikiwa, ningerudisha kabla hajajua. Lakini safari hii hakuna mtu aliyemsikiliza kwa huruma, kwa sababu hata maneno yake yalikuwa amechoka kusikika kama ukweli. Kimya kizito kilitawala wodini. Mtoto wa Nia alikuwa amelala salama bila kujua maisha ya watu waliomzunguka yalikuwa yakibadilika kabisa. Zawadi alimtazama Baraka kwa macho yenye maumivu makubwa kuliko hasira. Ulinipenda kweli? Aliuliza. Baraka akalia zaidi. Ndiyo. Basi kwa nini kila kitu ulichofanya kiliniumiza? Hakukuwa na jibu. Mama Wanjiru akamshika mwanaye mabega. Baraka, mwanaume hujengwa na ukweli, si pesa. Mzee Maina akasimama taratibu. Kuanzia leo utabeba matokeo ya kila uamuzi wako. Baraka alifuta machozi yake. Kwa mara ya kwanza hakujaribu kujitetea. Nia alimwangalia kwa huzuni. Nilikuwa tayari kuanza maisha mapya na wewe hata bila pesa. Maneno hayo yalimvunja kabisa. Zawadi akatoa pete yake ya uchumba kutoka kwenye mkoba wake. Aliiweka juu ya kitanda cha hospitali karibu na Baraka. Sina chuki nawe, alisema kwa utulivu mkubwa, lakini siwezi kujenga maisha yangu juu ya majeraha wanawake wengine. Baraka alijaribu kushika mkono wake, lakini Zawadi aliondoka taratibu, na hapo ndipo Baraka alielewa kwamba alikuwa amempoteza kweli. Siku mbili baadaye, mvua ilikuwa imeacha kunyesha, anga la Nakuru lilikuwa tulivu tena.
Nia alitolewa hospitalini akiwa amembeba mtoto wake. Mama Wanjiru alimsaidia kubeba baadhi ya vitu vya mtoto, jambo ambalo hakuna mtu angeamini siku ya harusi. "Utaenda wapi?" Mama Wanjiru akauliza. Nia akasema kwa upole, "Nyumbani kwa mama yangu kwanza." Mama Wanjiru akakitikisa kichwa. "Hutahangaika peke yako tena." Pembeni yao Baraka alikuwa amesimama kimya akiwa amechoka kiroho na kimwili. Alionekana kama mtu aliyekuwa amezeeka ndani ya siku chache. Mzee Maina akamkabidhi funguo za gari lao la zamani. "Anza upya maisha yako kwa ukweli," alisema. Baraka akashusha macho chini. "Nitajaribu." Kwa mbali, Zawadi alikuwa amesimama karibu na Amani. Hakusogea sana karibu nao, lakini macho yake yalikuwa na utulivu mpya. Amani akamuuliza, "Una uhakika hutajuta kumwacha?" Zawadi akavuta pumzi pole pole. Mapenzi bila amani hugeuka kifungo. Alimtazama mtoto wa Nia akiwa amelala mikononi mwa mama yake. Na mtoto huyo astahili kukulia kwenye vita vya watu wazima. Miezi 6 ilipita pole pole. Maisha ya kila mtu yalianza kubadilika. Baraka alipata kazi mpya katika kampuni ndogo ya usafirishaji Eldoret.
Hakukuwa na suti za gharama wala maisha ya kujionyesha tena. Alianza kuishi maisha ya kawaida, akimtunza mtoto wake na kusaidia Nia kadri alivyoweza. Wakati mwingine alimpelekea diapers usiku. Wakati mwingine alibaki hospitali mtoto alipougua. Polepole alianza kujifunza kuwa baba wa kweli. Nia naye alianza kuuza nguo mtandaoni akiwa nyumbani kwa mama yake. Hakuwa tajiri, lakini alirudi kutabasamu tena. Na Zawadi. Zawadi alifungua kampuni ndogo ya ushauri wa kifedha kwa wanawake waliokuwa wanataka kujisimamia kibiashara. Alitaka wanawake wengi wajifunze kujilinda na kufanya maamuzi kwa hekima. Siku moja alipokuwa akizungumza kwenye semina ya wanawake Nairobi, alisema, "Moyo mzuri usikufanye uache kutumia akili yako." Wanawake wengi walimpigia makofi, lakini hakuna aliyejua maumivu yaliyomfundisha maneno hayo. Jioni hiyo alipokuwa akifunga faili zake, alipokea ujumbe kutoka kwa Baraka. "Asante kwa kunifundisha ukweli kwa njia ngumu." Zawadi aliusoma ujumbe ule kwa muda mrefu bila kujibu. Mwaka mmoja baada ya ile harusi iliyovunjika, kulikuwa na sherehe ndogo ya kuzaliwa kwa mtoto wa Nia. Hakukuwa na ukumbi mkubwa wala mapambo ya gharama. Ilikuwa ni familia chache, chai, pilau na vicheko vya kawaida vya nyumbani. Mtoto huyo aitwaye Tumaini alikuwa akicheza karibu na Mzee Maina huku akicheka sana. Mama Wanjiru sasa alimpenda kama mjukuu wake wa kwanza kabisa. Baraka alikuwa amekaa pembeni akisaidia kupanga viti. Alikuwa ametulia zaidi kuliko zamani. Maisha yalikuwa yamemfundisha mambo ambayo pesa haziwezi kufundisha. Ghafla gari moja ilisimama nje ya nyumba. Zawadi akashuka akiwa amebeba zawadi ndogo ya mtoto. Nia alitabasamu alipomwona. "Umefika? Niliahidi nitakuja," Zawadi akasema kwa upole. Kulikuwa na ukimya mfupi kati yake na Baraka. Kisha Baraka alisema, "Samahani kwa kila kitu." Zawadi akamtazama kwa utulivu. "Maisha yamenifundisha kwamba kusamehe si kurudiana. Kusamehe ni kuacha moyo wako upumue tena." Baraka akainamisha kichwa. Ndani ya nyumba, mtoto Tumaini alianza kucheka kwa nguvu, na kwa mara ya kwanza baada ya maumivu yote, kila mtu alitabasamu kwa amani ya kweli.